Karibu Tuzo Online.
Ndio maana umeona wameshuka kiwango. Sasa wale Marumo wameitumia advantage ya kumpiga Pyramids. Wakati huo sisi tulikuwa tunamtaka Pyramids kulipa kisasi, kwa sababu yeye amemtoa mtu ambaye sisi tulikuwa tunamtaka twende tukamlipizie kisasi. Sasa tutampiga yule Marumo kwa hasira za Pyramid. Ushawahi kulisikia lile neno anakuambia tunakupenda wewe na huyo bwana yako? Ndio kitu ambacho kitamkuta Marumo Gallants. Tunampiga yeye kwa sababu ya Pyramids.
Leo mlikuwa mna nafasi nyingi sana lakini mlishindwa kuzitumia vizuri. Hauoni kama hiyo kitu inaweza ikawa affect zaidi mtakapokutana na Marumo Gallants?
Kaka, nafasi kubwa kuliko zote ni kuingia nusu fainali. Yaani ile kwenye pichi sisi tumekuja kiwanjani kuitafuta nusu fainali, iwe kwa ushindi, iwe kwa sare, iwe kwa kuruhusu goli moja. Muhimu leo ilikuwa ni kuingia nusu fainali, wala hatuwazi kwa mtu yote ambaye alikosa goli. Ingekuwa hii ni fainali, labda tumekosa goli tunaenda kwenye mikwaju ya penalty au tumepoteza mchezo wenyewe, hapa wote tungenuna. Lakini hakuna mshabiki wa Yanga ambaye ameondoka hapa amenuna. Na ninakwambia tena, tutaamka asubuhi. Kwanza leo halali mtu, kesho si ni sikukuu ya wafanyakazi. Hakuna mwana Yanga ambaye ataenda kulala leo aseme anaegesha usingizi. Ni kukesha kufurahia, na kesho tutakuwa nazo jezi zetu, tutatamba na tunamuomba GSM na Mheshimiwa Hersi Said, ikimpendeza nusu fainali watuletee uzi wa kucheza nusu fainali. Yani isiwe kwamba hii jezi iingie kwenye rekodi hii, imeingia kwenye rekodi ya kutuingiza robo fainali. Tumemaliza, tumefuzu nusu fainali, tutafutiwe jezi special ya kuchezea nusu fainali. Hilo ndo ambalo tunalitaka kwao. Lakini tofauti na hapo hakuna kwamba labda tumekosa nafasi tuchukie. Hatuchukii, na kama wakichambua asubuhi, wakichambua kuhusu kukosa magoli, wala sisi hatujali. Tunachokijali wachambue namna ambavyo Yanga kaingia nusu fainali, kapita njia gani, kakutana na nani. Kama wanaweza kuchambua kweli, wachambue kuanzia huko, wasianze kuchambua mechi tu ya dakika 90. Lazima uipe credit Yanga kwa kuingia nusu fainali. Tafuta namna ya kuichambua Yanga. Tujaruhusu goli robo fainali kaka, robo fainali ya michuano ya kimataifa hatujaruhusu goli tena. Unataka kuanza kuichambua Yanga kwa staili ipi? Ukitaka kuichambua Yanga ichambue, anzia kwa Profesa Nabi, anausomaje mchezo, anataka nini? Sio kila mechi unatumia maguvu tu. Hii mechi ya kutokushinda wewe unaenda unatumia miguvu kibao. Wamerudi wametolewa robo fainali, miaka yote wanatoka robo fainali. Na msimu huu walipangwa kundi ambalo katika makundi yote yaliyopangwa ya Champions League hakuna kundi dhaifu kama kundi ambalo wamepangwa Madunduka. Niambie timu la kwenye kundi la Madunduka timu gani imeingia hata nusu fainali? Kuna timu imeingia nusu? Al Ahly, kundi ambalo sisi Young Africans tulitakiwa tulitumikie kwenye kundi lile ambalo alikuwa Al Hilali. Muangalie Al Ahly, kamuangalie Mamelodi Sundowns, wote wameingia nusu fainali timu hizi. Kundi ambalo sisi tulitakiwa tuingie, lile kundi lilikuwa ni kundi la kwenda kuingia la Kibabeloni. Wao wameingizwa kundi la chupli chupli, kundi la mchongo, na bado wameshindwa kutafuta timu hata moja ya kuingia nusu fainali. Msimu huu sisi tutacheza fainali, nusu fainali tunapitia Sauzi, na fainali tutakayoicheza sisi, mimi nakwambia Super Cup tutacheza tena na timu kutoka Sauzi, Mamelodi, na bado tutaenda kuiwakilisha Afrika kwenye Club World Cup. Sijui unaijua? Unaijua Club World Cup wewe? Ni michuano mikubwa ambayo unacheza Super Cup na bingwa wa Champions League na bingwa wa Confederation. Mwakilishi wake anatoka Yanga na ndo atakaenda kucheza Club World Cup.
Kwa maana yake mtamfunga bingwa wa CAF Champions League.
Tunaenda kucheza na mabingwa wa UEFA, mabingwa wa Amerika Kusini huko, mabingwa wa Asia ndio tutakao kwenda kucheza nao. Hawa madunduka watengeneze kwanza timu. Habari za kukana kina Onyango, Magwaya Magwaya yule, watu wabovu wabovu. Alafu unalalamika, unatuona, unaanza kutuonea gere. Shughuli zetu sisi wanakuja kuchimba chimba hapa wamekuja madunduka kibao, wanachimba chimba tu vifusi, hawaeleweki wamekuja kufanya nini. Shughuli ya kiwananchi, unakuja dunduka, unakuja kushuhudia kitu gani? Unakuwa wizard mpaka uwanja unazimika taa. Tunashindwa kuenjoy mpira kwa sababu ya umeme, kwa sababu ya mawizard tu madunduka. Sasa hivi kwenye mechi zetu nusu fainali, wananchi tujaze pitch kiwanja wenyewe, madunduka wakose sehemu ya kukaa, kwa sababu wanacholingia ni kwa sababu wanaona nafasi zipo za wao kukaa, ili wasije madunduka kwenye mechi zetu za kimataifa. Kata tiketi mapema, jaza uwanja, alafu ukikuta uwanja umejaa afu uko nje ndani kuna dunduka, tunawaambia hii shughuli haiwahusu.
Nendeni nje mtupishe na shughuli yetu. Hiyo ndio dawa pekee ya kutokuwaruhusu Madunduka kuja kwenye mechi zetu mpaka wanasababisha umeme unakatika namna hii.
Bwana Godi, bado wenyewe wanakwambia wanakusubiri katika michuano ya Azam Sports Federation.
Sasa ndio uone hiyo akili ya kichaa. Niambie kwa sababu gani? Huwezi kusema Confederation ni mashindano madogo alafu mimi unanisubiri kwenye michuano ya FA ya Tanzania. Hiyo ni akili au matope? Twende nje.